Okay, hivi mumeo haijamletea shida kukuona kwenye series kuna zile vuta nikuvute?
Mwenzangu amemind sana. Mume wangu amemind, but you know he's very understanding.
Vipi mtazamaji wa Binti Kigoma TV popote pale ambapo unatufuatilia kupitia TikTok lakini pia kupitia mtandao wa YouTube tunapatikana hivyo. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na kuweka safi kabisa moja kwa moja. Yes bana, Zari the Boss Lady ametua Tanzania na amekutana na waandishi wa habari, lakini pia ameulizwa mambo mengi kuhusiana na yale ambayo alikuwa akitrend kupitia mitandao ya kijamii akimhusisha Zari the Boss Lady kupitia mitandao ya kijamii. Sasa moja kati ya maswali ambayo Zari aliweza kuulizwa na waandishi wa habari ni kuhusiana na yeye na Fantana kwa kile ambacho walikuwa wakizungumza kupitia mitandao ya kijamii kama vile kupigana vijembe na mambo kama yale pale ambayo yalikuwa yakiendelea baada ya ile series ambayo iliweza kuvuja clip na kumuonesha Diamond Platnumz akikisi na mrembo Fantana kutoka kule nchini Ghana. Sasa kwa Zari amesema hivi Fantana yeye amfahamu kabisa, lakini pia hajawahi kumfahamu before ile series kuweza kutoka. Sasa tunafahamu Fantana aliweza kuzungumza kwamba Zari shepu yake bwana anatumia sindano, lakini pia ni mtu ambaye anaitengeneza shepu yake kupitia madawa ambayo anayatumia. Sasa Zari ni kama vile alimjibu Fantana na kuambia kwamba yeye bwana muonekano wake ni muonekano ambao unajulikana, lakini kwa Fantana ni mtu ambaye amekuja hivi karibuni tu kupitia mitandao ya kijamii na kutambulishwa na ile series ambayo alionekana akiwa na msanii Diamond Platnumz, ndio kitu ambacho kimemfanya kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi na watu mbalimbali, ukimkompea na Zari ambaye amejitengenezea empire yake muda mrefu sana na kubaki kuwa mtu maarufu kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia Zari aliulizwa ni inakuwaje yeye anaonekana kupitia mitandao ya kijamii lakini mume wake ambaye yupo naye katika mahusiano for this time anaonekana ni mtu ambaye anamtenga sana kupitia zile clip, lakini zile picha ambazo anapiga. Sasa Zari anasema kwamba mume wake ama mpenzi wake wa sasa ni mtu ambaye hapendi sana kuonekana kupitia mitandao ya kijamii, na pia ameshuka naye kupitia airport ya Tanzania, lakini hakuonekana kupitia video clip. Ni kama vile Zari the Boss Lady anamtenga kwa kiasi fulani hivi. Lakini Zari akanyosha maelezo na kudai kwamba mpenzi wake bwana ni mtu ambaye afagilii sana hizi mambo za mitandao ya kijamii na ndio maana haonekani sana kupitia mitandao ya kijamii, huku akitolea mfano kwa watoto wake, namzungumzia Princess Tiffah lakini pia na Prince Nillan, na kuzungumza kwamba Princess Tiffah ni mtu ambaye anapenda mitandao, lakini ukija kwa Nillan ni kama ni vile anaipiga kibuti, yani ni mtu ambaye afagilii sana mitandao ya kijamii. Lakini Zari akazungumzia kuhusiana na mahusiano kati ya Diamond Platnumz na msanii Zuchu. Tunafahamu kwamba ni mahusiano ambayo yamekuwa private sana, kwa sababu kila mmoja ambaye ataulizwa kuhusiana na hayo mahusiano yanamzungumzia Diamond, lakini pia ukienda kwa Zuchu ni kama vile wanayaficha mahusiano, yani ni watu ambao hawapo tayari kuonesha ni kwamba wapo katika mahusiano. Sasa kwa kile ambacho Zari anazungumza na waandishi wa habari akiwa airport, ni kama vile anawafungua Tanzania na kudai kwamba Diamond Platnumz yupo katika mahusiano na msanii Zuchu. Na hii inakuja baada ya kuulizwa kwamba je, ulimwambia kwamba Fantana kwamba yupo katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz before hajacheza ile series, na kudai kwamba alimwelekeza kwamba Diamond Platnumz kwa Tanzania yupo katika mahusiano, na akashangazwa kumuona Fantana akicheza kitu kama kile pale. Lakini kwa wale watu ambao walikuja juu na kumjia juu Zari na kudai kwamba mbona kama ana wivu hivi wakati yeye na Diamond Platnumz kila mtu anafanya mambo yake. So Zari amenyosha maelezo na kudai kwamba yeye ana wivu na msanii Diamond Platnumz, ni kama vile tu amemwelekeza Fantana kwamba Diamond Platnumz yupo katika mahusiano. Lakini ukimfuatilia Fantana naye alishai kusema kwamba alimuuliza msanii Diamond Platnumz before hajacheza ile scene kwamba yupo katika mahusiano. Alimuuliza karibia mara tatu, lakini kwa msanii Diamond Platnumz ni kama vile mara tatu zote alizoweza kuulizwa na Fantana alijibu hapana, ni kama hayupo katika mahusiano. Na Fantana kuamua kuchukua ile hatua ya kucheza sini kama ile pale, huku akiamini kwamba Haitamletea madhara kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu Diamond Platnumz amekubali na kusema kwamba hayupo katika mahusiano. Sasa hii ni kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba Zari yupo Tanzania na amekuja kwa ajili ya biashara zake, na ameweza kuulizwa kwamba vipi umekuja Tanzania, na tunafahamu kwamba baba watoto wako yupo Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. Je, kuna uwezekano kati yako wewe na Diamond Platnumz mkakutana, mkaonekana pamoja? Lakini Zari akasema kwamba yeye amekuja kwa ajili ya biashara na anamheshimu Diamond Platnumz kama baba watoto wake na respect yake ni kubwa kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini kwa kipindi hichi hapa ni kama hatokutana na msanii Diamond Platnumz kwa sababu yeye amekuja kwa ajili ya biashara zake na akuja kwa ajili ya masuala ya kifamilia. So usitegemee kumwona Zari akiwa na Diamond Platnumz kwa kipindi hichi kwa sababu Zari yeye amefunguka kwamba yeye amekuja kwa ajili ya biashara zake ambazo amezifuatilia hapa Tanzania na akuja kwa ajili ya mambo ya kifamilia yeye na msanii Diamond Platnumz. So ni mengi ambayo Zari amefunguka na ni mengi ameweza kuzungumzia kuhusiana na ile ambalo lilikuwa ikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Kubwa ni kuhusiana na yeye na Fantana baada ya kuingia kupitia migogoro kupitia mitandao ya kijamii. Tunaona kulikuwepo na mambo mengi ambayo yanaendelea kurushiana maneno, lakini akakumbushia kwamba ni jinsi gani ambavyo aliamua kumwandikia message ndefu kama ile pale msanii Diamond Platnumz kwa kile ambacho ameoneshwa kusikitishwa ama kushangazwa na baba watoto wake Diamond Platnumz kuwa anamuongelea katika mambo yake ambayo anafanya akiwa na wanawake zake. So ni kitu ambacho amekizungumza na ukipigilia misumari sana na kudai kwamba yeye apendelei sana, na kwa upande wake akiwa na watu wake apendelei kumzungumzia Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye anamrespect lakini pia anamheshimu kama baba watoto wake. Lakini yeye anashangazwa ni inakuwa vipi kwa msanii Diamond Platnumz akiwa na watu wake aishiwi kumzungumza vibaya Zari the Boss Lady. Hiyo ni yes, lakini pia Zari akatuambia kwamba Diamond Platnumz ni kama vile amepita na Fantana na sio series tu kama vile mnavyodaiwa kupitia mitandao ya kijamii kwamba ni series ambayo ilikuwa ni lazima Diamond Platnumz lakini pia na Fantana waweze kucheza vile. Ila kwa Zari anakuambia kwamba Diamond Platnumz lakini pia na Fantana ni wamepita kimahusiano, yani kimapenzi, na ni nje tu ya ile series ambavyo inaonekana vile. Na wote ambao walikuwepo kupitia utengenezaji wa series ile pale walimwambia Fantana kwamba msanii Diamond Platnumz yupo katika mahusiano na mtu ambaye anazungumzwa hapa ni Zuchu. Tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz inasemekana, lakini inaaminika kwamba yupo katika mahusiano na msanii Zuchu. Na hapa ndo mtu ambaye anazungumzwa kwa sababu walikuwa wakimwambia Fantana bwana, huyu mtu yupo katika mahusiano. Lakini Fantana ni kama vile hakutaka kuwasikiliza na kufanya kile ambacho ameweza kufanya na kuzua gumzo kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu since day one video clip ya ile series ya Young Famous imeweza kutoka, tunamwona Diamond Platnumz na Fantana kitendi kupitia mitandao ya kijamii.